Ndiyo taswira baada ya tangazo la majuma 2 yaliyopita kuwa huenda Mto Tana ukafurika. Na kama ilivyokuwa imebashiriwa, wakazi sasa walilazimika kutenda walichostahili kufanya siku 14 zilizopita.
Fika saa 9 usiku unasikia ile kelele ya mbuzi na ng'ombe. Ukutoka nyumbani kuona maji mahali zote iko maji.
Mto Tana sasa umevunja kingo zake baada ya kiwango cha maji kuongezeka na kusababisha mafuriko eneo hili la Garsen. Kufikia sasa familia 1,000 zimeathirika huku 60 zingine zikipata afueni ya kunusuriwa na shirika la Msalaba Mwekundu. Hata hivyo, juhudi za kuwaokoa waliokwama katika mafuriko zinaendelea kukabiliwa na changamoto si haba, kwani waokoaji na wakazi wanahofia mamba wanaoweza kuwa ndani ya maji hayo ya Mto Tana.
This morning at around 7 a.m., the road was already cut off and we had to find means of getting to this place using a boat.
Shirika la Msalaba Mwekundu pia linahofia kuzuka kwa magonjwa yanayosababishwa na maji. Hata hivyo, hakuna kisa chochote cha maafa kilichoripotiwa. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.